Kila mmoja ameweza kuona kile kitu ambacho nimekuwa nikimaanisha. Unaweza kuona majumba ya kifahari sana hapo, lakini pia vile ambavyo Harmonize umeweza kumuona akiweza kucheza na mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Zuu. Harmonize anakuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika nchi yake hii hapa ya Tanzania, na watu wengi wameweza kurespect, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Harmonize kila kitu ambacho amekuwa akifanya kwake ni moja kati ya plani zake nzuri sana ambazo zimekuwa zikimfanya yeye aweze kuonekana bado anasaidia jamii, lakini pia aonekane bado maisha yake yako vizuri.
Dereva mwendeshaji.
Harmonize baada ya kutoka Wasafi bado hatujawahi kumuona katika maisha yale ambayo watu wengi wamekuwa wakitegemea kumuona, lakini leo ameweza kuonyesha magari ya kifahari kama ambavyo unaweza kuona, lakini mandhari nzima ya kwake unaweza kuona kabisa yupo ushuani kabisa mboga saba sabini. Harmonize anakuwa mmoja kati ya watu ambao wanaenda kuzindua East Afro Festival ambapo Carnival, yes, ambapo tunaona zaidi ya wasanii 42 wanaenda kuperform pale Tabata, na Harmonize anategemea kufanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi hawajaweza kuamini, lakini pia watu wengi hawajaweza kutegemea vitu hivyo hapo. Lakini pia Harmonize anabaki kuwa na heshima kubwa sana katika jamii kutokana na vile tu ambavyo amekuwa akiwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawakati tamaa, lakini pia hataki kusikia nani anasema kitu gani wala nani anataka nini, bali ameendelea kuendeleza mziki wake, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kisonga ama kikija mbele machoni mwake, basi ni ukisha tu kwamba hawezi kucheza na fursa, lakini pia kila kitu ambacho kipo katika macho yake basi hakimsumbui, lakini pia anaendelea kuconcentrate na kazi zake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Harmonize aonekane kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wapo top 3 pale, kwa sababu hauwezi kuwa top 3 hali ya kuwa wewe haujui unafanya kitu gani wala haujui nini unataka katika mziki wako.
Dereva mwendeshaji.
Lakini Harmonize ni kama vile amekuwa akielewa, lakini pia akithamini kile kitu ambacho amekuwa akikitaka yeye ama akikipenda yeye, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa hakimkosti. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiona kabisa Harmonize kitu ambacho amekuwa akifanya ni kitu ambacho inabidi apewe respect, lakini pia inabidi awe mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa creative, lakini pia wanaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni mashuhuri sana. Harmonize atakumbukwa kwa mengi sana kutokana na vile ambavyo ameweza kuvumilia shida zake na kuweza kulelewa pale WCB na mpaka sasa hivi ameweza kutoka.
Dereva mwendeshaji.
Unajua si mchezo, sio kama una Harmonize anaweza kudrive, anaweza kumiliki jumba la kifahari kama hilo hapo ambalo nimeweza kukuonyesha, lakini ukachukulia ni simple things, but unachotakiwa kuona tu ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wako very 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 matured, lakini pia amekuwa akielewa kitu ambacho amekuwa akikifanya.
Dereva mwendeshaji.
This is a long road we crave.
Yaani